Huu ndio ujumbe alioandika Christina Shusho kumhusu Bulldozer Mwamposa. Tunajua kwamba wote ni watumishi wa Mungu, isipokuwa tu huyu ni mwimbaji na huyu ni mchungaji, lakini wote wapo katika basi moja na wanaelekea sehemu moja. Sasa unaambiwa Christina Shusho bwana, kuna maneno ambayo alimwandikia mtumishi wa Mungu Bulldozer Mwamposa. Najua unatamani kujua ni maneno gani, lakini kabla tujaendelea naomba usubscribe, lakini pia ushare na watu ama marafiki zako. So bana, unaambiwa kupitia Instagram account ya kwake mwenyewe Christina Shusho, ambaye tunajua muda huu kuna story yake moja na trend kuhusu mtu aliyemposti ambaye wengi wameweza kumshambulia kwamba huenda ndo mtu wake kwa sasa hivi, kwani posti aliyoiposti aliambatanisha na wimbo unaohusiana na mapenzi, yani kama vile ni mtu ambaye anasikitika yuko mbali na mpenzi wake. Na kama watu walivyoitazama ile video clip, inaonekana Christina Shusho alikuwa Marekani na alienda huko kwa ajili ya huduma, lakini baadaye kipindi ambapo iko airport ndo alipiga picha na huyo mtu ambaye wengi wamemnukuu na kuona kama ni mtu wake ama mpenzi wake. Ingawa Christina Shusho ashawahi kuwa kwenye ndoa na ana watoto tu wakubwa na mpaka binti yake mmoja ameolewa, na tunamjua kwamba ni binti mkubwa kabisa. So wengi walishtuka kusikia hivyo. Sasa unaambiwa bwana, tuachane na hayo kwa sababu hayatuhusu. Kila mtu atahukumiwa kutokana na makosa yake. Christina Shusho bwana alimposti mtumishi huyo Bulldozer Mwamposa na kumwandikia ujumbe ambao ni maalum kwa ajili ya siku yake ya kuzaliwa. Ingawa hatujawahi kuona ukaribu baina ya watu hawa wawili, lakini deeply Christina Shusho ameonyesha jinsi gani anavyomkubali huyu Bulldozer Mwamposa. Aliandika hivi: happy birthday. Yani siku hii ya leo ni siku ambayo Mwamposa akazaliwa, na akasema happy birthday, akamtagi pale Mtume Boniface Mwamposa, tunakushukuru, tunamshukuru Mungu kwa ajili yako, umekuwa sehemu kubwa ya maisha ya wengi, Mungu akutunze na akulinde. Kwa hiyo alikuwa akimtakia furaha ya kuzaliwa. Kama tunavyojua kila mtu anasherehekea furaha hiyo. So bana, kwenye comment sikutaka kukupitisha huko kwa sababu watu wameongea vitu vingi sana ambavyo sijui kwa nini wamekuwa wanashambuliwa hivi. Yani kuna mtu nilikutana na comment hapo anasema kwamba Mwamposa akamwacha sijui mtu wake wa zamani, yupo na mtu mpya, na wewe unampongeza kwa sababu ni mtu ambaye unafanana naye, ulimwacha mume wako na umeonekana na mtu mpya. So ni vitu ambavyo watu wanakuwa wanazungumza kutokana na jinsi ambavyo stories zinakuwa zikizagaa, kwani post aliyoposti Christina Shusho imeibua ukakasi mwingi sana. Tunajua kila mtu ana uhuru wa kuongea, lakini kuna maongezi yakizidi basi inakuwa ni changamoto ama inaweza kuwa ni vurugu. So bana, acha tuishie hapo, tumtakie Boniface Mwamposa furaha ya kuzaliwa. Wewe ambaye ulishawahi kubarikiwa naye lakini unamkubali, basi drop comment, like video hii hapo chini, lakini pia comment happy birthday, na mtamkie neno la baraka lolote lile. So kila siku tu ya kutamkia maneno ya baraka, basi leo ni siku yake ya kuzaliwa, na wewe mtamkie maneno ya baraka Mwamposa, utakuwa umetisha kinoma noma.